Yoshua sura 6 mstari wa 26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko, atakayeweka msingi wake kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Amen. Tunasoma tena kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 34. Ninasoma kwa jina la Yesu. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Amen. Basi unaweza kukaa. Utaandika tena kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka 14, alafu unaruka unasoma mstari wa 20 mpaka 21. Marko sura ya 11 mstari wa 12, unasoma tu yote mpaka 21. Kuna maelezo ambayo tutatoa hapa wakati tunaendelea na somo. Amen. Somo ambayo tunaanza kujifunza leo inasema ulimwengu wa roho na reality zake, au ulimwengu wa roho na ukweli fulani na reality, ulimwengu wa roho na ukweli wake. Amen. Kwanza kwa kutanguliza ni kuambia kwamba ulimwengu wa roho ni kweli ipo. Watu wengi hawaamini kwamba kuna maisha mengine ambayo yanapitika wakati sisi tunaendelea kuishi katika huu ulimwengu wa mwili, katika huu ulimwengu wa kawaida, lakini pia ujue kwamba kuna maisha mengine yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ni kweli kabisa. Watu wengi hawaamini ulimwengu wa roho, na wengine wanaamini kwamba ulimwengu wa roho iko kabisa, lakini hawajui namna gani ule ulimwengu unafanya kazi au unatumika namna gani. Kwa hiyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa neema ya Kristo tutajifunza ukweli wote kabisa, kama muda utaturuhusu, sababu kuna ukweli mwingi sana, lakini tutajifunza kabisa ukweli wa ulimwengu wa roho. Amen. Kwanza nitangulie kukupatia mambo matano. Leo ninafanya tu introduction na tutaendelea kuanzia kesho vizuri. Kitu cha kwanza unote ya kwamba yote ambayo unaona kwa macho hii ya mwili, kila kitu ambacho nakiona kwenye hii macho ya mwili sio kwamba ndio kila kitu ambacho kina exist. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvione na hii macho, lakini vipo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Inasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Unaona kwamba kwa ajili ya yeye, kwa Yesu Kristo, kwa neno, vitu vyote viliumbwa, vya mbinguni, vya hapa duniani na vya chini ya dunia. Na inasema vizuri, vinavyoonekana na visivyoonekana. Na hapa nasema ikiwa ni viti vya enzi, kuna viti vya enzi, throne, inaitwa throne, yani kiti cha enzi, kiti cha commandment, kiti cha kuongoza, vipo. Kama duniani kuna viti vya enzi, viti vya wafalme, viti vya mapresida, katika ulimwengu wa roho pia kuna viti vya enzi. Inaendelea kusema au usultani. Usultani ndo wale machifu wa asili, wale machifu wa makabila, wa mwami wanawaitaga wengine vile. Yaani kama vile vile wale masultani wako duniani, katika ulimwengu wa roho pia wapo. Haleluya. Inaendelea nasema au enzi. Enzi ni kiti, au mamlaka. Kuna mamlaka zingine.
Kama vile kuna mamlaka, kwa mfano kuna mamlaka ya security, usalama. Kama kuna mamlaka ya mahakama, ni mamlaka. Kama kuna mamlaka ya legislation, parliament, kuna mamlaka. Kama kuna mamlaka ya media, ni mamlaka. Yaani hizo mamlaka zote ambazo tunazijua hapa chini ya dunia, ambazo tunazijua kwenye hali ya mwili, maisha ya kawaida tunayoishi, katika ulimwengu wa roho pia kuna mamlaka zake. Haleluya. Inasema na vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Yaani vyote viliumbwa, Mungu aliviumba vyote, maenzi, mamlaka, masultani, maufalme, vyote Mungu aliviumba, lakini vingine hatuvione, tunajua tu vile ambavyo tunavionaga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikwambie kwamba maisha sehemu kubwa sana, sehemu kubwa, inawezekana hata reality ambazo tunaziishi duniani kwenye maisha ya kawaida, katika ulimwengu wa roho kuna mambo mengi sana kuzidi hata haya ambayo tunaishi katika ulimwengu wa kawaida. Ile ni kitu cha kwanza ambacho nataka unoti, ya kwamba zaidi ya vile ambavyo tunaona kwa macho ya damu na nyama, kuna vitu ambavyo vipo pia katika ulimwengu wa roho ambavyo hatuvioni kwa macho ya roho. Na ninakuombea kwamba Mungu akufungue macho uone vile vya roho ambavyo havionekani kwa macho ya damu na nyama. Haleluya. Kitu cha pili ni kwamba ulimwengu wa roho ni kweli kabisa na iko na mambo yanayopitikana huku. Yaani kama kuna mambo yanapitikana hapa duniani, kama leo umekaa pale ni kitu kimepitika. Kama kuna maajali zinapitikaga huku duniani, kama kuna masafari zinapitika duniani, kama kuna masherehe zinapitika duniani, kama kuna ibada tunaifanya hapa katika hapa tunaonana kabisa tuko ibadani, katika ulimwengu wa roho pia kuna mambo yanapitika huko, kuna masadaka zinapitika huko, kuna kila kitu ambacho kinapitika hapa duniani ya nyama hii, katika ulimwengu wa roho pia kuna mambo yanapitika huko. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 18. Hapa Yesu anawaambia, nimeona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Umeme, si kura. Kura ilikuwa mbinguni huko, aseme nimeona shetani. Yaani wakati hao walikuwa wanatoka kuomba, Yesu yeye, wale wa mitume walikuwa wanaona mambo ya mwili ya kawaida kabisa, wanaona vitu ambavyo vinaonekana. Kwa mfano mtu ameanguka wanaona, mtu anakimbia wanaona, mtu anatembea, mtu amekaa, walikuwa wanaona. Lakini Yesu akaona kwenye ulimwengu wa roho, akaona shetani mbinguni anaanguka kama umeme. Na hii mbinguni sio mbinguni ya Mungu. Nawaza pia nitapata muda wa kukueleza aina za mbingu, sababu kuna mbingu aina tatu kama sio nne. Haleluya. Sababu katika ulimwengu wa giza kuna pointi ya tatu hapa ambayo utaandika pia kwamba ulimwengu wa giza inafanya kazi. Kuna ulimwengu wa giza aina, kuna ulimwengu wa roho samani. Kuna ulimwengu wa roho aina mbili. Kuna ulimwengu wa roho ambao ni positive na nyingine ambayo ni negative. Na hii ulimwengu wa roho positive inatumika kwa faida yetu. Ni ulimwengu ambao Mungu anatumia malaika ambao wako hapo kwa ajili ya kutulinda. Malaika wako hapo kwa ajili ya kutuponya magonjwa. Malaika wako hapo kwa ajili ya kumpatia kila mtu riziki. Malaika wako hapo kwa ajili ya kujibu mahitaji yetu. Hiyo ni ulimwengu wa roho ambayo iko positive. Kama vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 7, inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Mungu ambao kila siku, yani hapa katikati yetu, wako hapa wanatulinda, wako hapa kabisa wanahakikisha ya kwamba umekaa pale vizuri. Sababu kuna pia ulimwengu wa roho ambao ni negative, inatamani hata hicho kiti kivunjike, kianguke chini na wewe uvunjike, yani ibada iharibike hapo. Ziko zile nguvu zinafaa, ziko. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo ninaomba kwamba Mungu akufungue macho kwa kiasi fulani uone vitu vya roho ambavyo havionekani kwa macho ya damu na nyama. Lakini kuna ulimwengu wa roho ambao nimesema ni negative. Na hii ni ulimwengu ambao unaongozwa na shetani. Biblia inamuita, anasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 22. Anasema na waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebul. Beelzebul ni kikundi fulani cha mapepo, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Shetani anaitwa mkuu wa pepo, kwa French wanamuita prince, prince de demon. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa giza, kwenye ulimwengu wa roho ambao ni negative, kuna pia administration, kuna chifu wao pale ambayo ni shetani yeye mwenyewe, alafu ana maagent wake. Kama kuna majenero, kama kuna makaporale, kuna grade na kuna maagent kwenye kila kitu kuhakikisha kwamba maisha yako inaharibika. Haleluya. Kwa hiyo wakati Mungu iko anafanya kazi kupitia malaika wake kuhakikisha kwamba uko salama, kuhakikisha kwamba unaenda kazini vizuri, unarudi salama, watoto wako vizuri, kuna malaika, kuna agent fulani ambao Mungu anawaweka hapo kwa ajili yako. Lakini hivyo hivyo pia ulimwengu wa roho wa giza ambao ni negative inafanya pia kazi kutafuta tu namna ya kuharibu, sababu shetani ana kazi tatu. Kazi yake kuharibu, kuiba na kuua. Hakuna kitu kizuri ambacho shetani anaweza kafanya kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini ashukuriwe Mungu, hata kama akafanya mbinu gani ya kuitimiza kazi yake, haitatimia kwenye maisha yako, sababu umefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa narudi hapa kwenye hii point ya pili. Nilikuwa nasema ya kwamba ulimwengu wa roho ni ukweli, kwamba kuna mambo yanapitika katika ule ulimwengu wa roho, na unatakiwa kuona tu, kufunguka macho ili uweze kuyaona. Siku moja Elisha alikuwa na mtumishi wake na walikuwa wanashambuliwa kabisa. Sasa huyu mtumishi wa Elisha akatoka nje. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wa 15 unasoma mpaka 17, 18 pale. Biblia inasema hivi, ule mtumishi wa Elisha alivyotoka nje akaona namna ambavyo maadui walikuja na masilaha, walikuja na mafarasi, walikuja, yani walikuwa wengi sana. Huyu mtumishi akarudi kule akaambia, sema bwana wangu tunakufa, sababu hii jeshi ambayo iko huku nje, yani sie tumekwisha tu, tumekwisha, tumekwisha. Elisha akamwambia usiogope, usiogope, sababu wale ambao wako upande wetu ni wengi kuliko wale ambao umewaona kwa macho yako ya damu na nyama, ni wengi sana. Ule akasema inawezekanaje? Yaani wamejaza space yote. Kama hapa naweza kuambia humu tumejaa, alafu nikwambie niseme sisi ni wadogo kuliko wale ambao hauwaoni, utasema wako wapi? Wamekaa kwenye space gani? Haleluya. Kwa hiyo Elisha akamuita Mungu, akamuomba Mungu, akasema mfungue huyu macho. Ule jamaa alipofunguka macho akaona jeshi kubwa kuliko ile ambayo alikuwa ameogopa. Na mimi nakuombea kwamba Mungu akufungue macho uone ile jeshi kubwa kuliko jeshi ambayo shetani ameweka kwenye milango yako, kuliko jeshi ambayo shetani ameweka kwenye njia yako, ameweka kubomoa familia yako. Kuna jeshi kubwa la kutoka mbingu kuzidi hiyo jeshi la shetani, na itakushindia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna siku moja hivi jamaa moja amelala, alafu akaacha mlango wake wazi. Yaani ameacha mlango wazi, amesahau kufunga. Amelala zake usingizi. Sasa majambazi wakaja usiku. Mlango wa jirani amelock mlango, yani amefunga namna yote. Sasa majambazi wakafika, wakaona mlango uko wazi. Wakasema huku hakuna kitu. Ngoja tuingie huku kwenye hii, tubomoe hii mlango sasa. Yaani wakabomoa mlango ambao ulikuwa umefungwa sana, na wakafanya vitu vya ajabu, wakaiba, wakapiga watu, wakaumiza watu. Huyu mwenye aliacha mlango wazi akabaki salama. Unajua kitu ambacho kinafanya kitu kama hicho kinapitika kwenye maisha ya mtu? Ina maana wale walivyokuja, kuna nguvu fulani, kuna reality fulani, kuna matokeo fulani, kuna action fulani ambazo zilifanyika katika ulimwengu wa roho. Inawezekana hata wale hawakuona hata mlango, waliona tu yani mlango kama vile hakuna kitu, waliona kama au mlango umefungwa sana. Mungu akawapofusha, wakaenda kuingia kwa jirani na wakafanya vitu vya ajabu, sababu kuna malaika moja ambaye Biblia inasema kama hivi, malaika wa Bwana hupiga kambi kulinda wale wamchao Bwana. Kitu cha nne, uelewe kwamba kuna mwingiliano kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa damu. Yaani kuna vinaingiliana hivi, interaction. Vitu vingine vinaanzia katika vingi sana. Yaani kama sio vyote ni vingi sana ambavyo vinaanzia kwanza katika ulimwengu wa roho ndio vinakuja kufanyika katika ulimwengu wa mwili. Yaani ni kama vile ukiingia kwenye teknolojia hizi siku kuna kitu kimoja kinaitwa 3D, 3D. Yaani wanaweza kukuchapia town vile kubwa sana au nyumba kubwa sana, wakaichapa, utaona kama ni vitu fulani, kama madese fulani hivi, lakini vizuri sana, wakakwambia sema hivi njo dunia itakuwa baada ya miaka 50, wanakuonyesha. Yaani hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho vitu vinaandaliwa. Yaani kama vile wanafanya scripture fulani, wanavidesine, wanaviandika, wanavitengeneza, alafu sisi tunakuja kuviishi huku duniani. Tusome Biblia kwenye kitabu, uandike tu kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, unasoma mistari yote na sura ya pili. Ayubu alikuwa zake anaishi maisha yake ya kawaida tu, anaishi iko natembea. Malaika naye iko nahangaika hangaika kule mbinguni, sababu kuna mbingu ya shetani. Shetani iko nahangaika kule, iko nahangaika. Alafu Mungu anamuuliza, anamwambia, we umeona mtu wangu kule duniani Ayubu, mtu wangu ananipenda sana. Mungu akaanza kumsifia Ayubu pale. Shetani asema, we si sababu umembariki ndo anakupenda? Ujaribu tu kumnyang'anya vile vitu, utaona namna ambavyo atakuacha. Mungu akamwambia, sasa mimi nakupa ruhusa, enda ukamnyang'anye kila kitu, tutaona kama ataniacha. Yaani maongezi yanapitika huko katika ulimwengu wa roho. Vitu vinaandaliwa kule kwenye ulimwengu wa roho. Ayubu sasa shetani anakuja, anaanza action. Anaanza, anaua watoto, anabomoa nyumba, hiki kinaharibika. Ayubu mpaka alipitia, unajua habari za Ayubu, vitu ambavyo alipitia. Lakini vilitengenezwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinapitika kwenye maisha yako. Unatakiwa tu uombe Mungu sana, na maombi yetu ya jioni ya leo ni kwamba vitu vyote ambavyo viko kwenye maisha yako hautambui kama ni reality za kiroho, Mungu akufungue macho uelewe, sababu unaweza ukapiganisha vitu vya kiroho ukavipambania ukapigana navyo kimwili, hautawahi kupata solution. Kuna magonjwa mengine yani ni magonjwa ni ya kiroho. Ndio utaona mtu umeenda hospitali, unafanya vipimo vyote, wanakupima, wanasema mbona uko vizuri, lakini uko unasikia mwili hauna namna, mwili umechoka, mwili nauma, yani unasikia maumivu aina yote. Ukienda hospitali wanakwambia hatuoni kitu. Ni vitu vya kiroho na solution yake inapatikana tu katika roho. Haleluya. Mungu mbinguni kule akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Unaona, Adamu wakati anakuja kuishi duniani, sio kwamba ndo hapo Adamu alianza kuishi. Kabla ya Adamu kuwa kwenye bustani ya Edeni, tayari Adamu alikuwa ameshaumbwa mbinguni. Kwa hiyo akaja kuishi tu, lakini Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wewe sio wewe, wewe uko kwenye mfano wa Mungu, na mfano wa Mungu ni roho yako. Haleluya. Niko naongea vitu vigumu sana, lakini Roho Mtakatifu atakuelewesha tu. Mungu anamwambia Yeremia, anasema kabla hujazaliwa nilikujua. Kabla hujaingia kwenye tumbo ya mama yako nilikujua na nilikutakasa kuwa nabii wa mataifa. Yaani mtu hayazaliwa tayari Mungu ashamtakasa. Unatakasikaje wakati haujazaliwa? Umechaguliwa namna gani haujazaliwa? Ina maana maisha haya tunayoishi yanaanzia kwanza katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo niko nakuambia kwamba kuna vitu vingine katika maisha yako unatakiwa uvitreat kiroho. Sio kila kitu ambacho utaenda nacho tu na akili akili, ngoja kwanza hii situation natakiwa kufikiria sana, inatakiwa kuangalia sana, inatakiwa kupiga mahesabu vizuri, inatakiwa ngoja kwanza, fanya kwanza vipimo vizuri. No, kuna vitu vingine hata utafikiriaga mpaka utakufa, hautapata solution. Lazima uingie kwenye ulimwengu wa roho ili vitu ambavyo vinakusumbua katika ulimwengu wa giza katika ulimwengu wa kawaida viweze kuachia maisha yako. Kwenye kitabu cha Danieli sura yake ya 10, unasoma tu mistari yote pale. Danieli ameshaomba Mungu na Mungu ameshaachilia majibu tayari, lakini siku 21 huko angani, huko mbinguni, huko shetani ameshakwama. Huyo mkuu wa Wajemi ameshakwamisha majibu ya mtu. Sababu kuna reality ambazo zinapitika kwenye maisha, kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana pia nawe kuna vitu ambavyo umeomba Mungu kwa muda mrefu na Mungu tayari ameshajibu. Mungu anajua kwenye hii huyu aliomba gari, nimeshampa tayari. Lakini hiyo gari imekwama sehemu fulani hivi. Wewe unaendelea tu kuomba, unaendelea kufunga, unaendelea kuomba. Lazima vitu vingine uvitriti kwanza kiroho, sababu utapambana huku kimwili, kumbe unapoteza muda wako. Ndo maana ya maombi. Haleluya. Ndo tukisema tufunge, kuna vitu vingine Yesu akasema kuna pepo zingine hazitoki kwenye maombi ya kawaida, lazima kuomba na kufunga. Kuna vitu vingine tunaweza tukaombea kawaida na Mungu akavijibia, lakini tukisema tufunge, kubali kufunga, sababu kuna mambo mengine hayawezi kutoka kwenye maisha yako kama haukuomba na kufunga. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaahidiwa pesa, alafu ukaenda zipangia zile pesa, ukazipangia. Yaani badala ya kupangia zile pesa, wewe enda ombea ule mtu. Sababu kuna kitu shetani anaweza kusababisha. Hafurahi wewe akiona umepata pesa, hafurahi akiona ukiwa unacheka, hafurahi akiona kwamba uko vizuri. Kwa hiyo atasababisha kitu fulani, unasikia tu ule mwenye alikuahidi pesa wakati alikuwa anarudi nyumbani akafanya ajali, iko hospitali, amevunjika. Sasa mtu mwenye amevunjika yuko hospitali, utakuja kumwambia nipe ile pesa? Kwa hiyo lazima uombe. Vitu vyote ambavyo viko napitika katika ulimwengu wa mwili, katika hii ulimwengu ambao tunaishi ndani yake, haviendi kisimple, lazima uviombee. Yaani uko na kazi, umeenda kufanya leo interview, wanakuambia sawa, kesho uje usign contract uanze kazi. Omba, usiende fanya sherehe unajimwangia maunga, maziwa, nimepata kazi. Ingia kwenye maombi, sababu unaweza fika kesho anakuambia unaona mipango imebadilika, imebadilika. Ndio vitu vinapitikaga hivyo katika ulimwengu wa roho. Nimewahi kuona waziri wanamunome, utakuwa waziri kesho unakuja prêter serment uko ministre. Wanampatia ile papier ya kuprêter serment, anashindwa kusoma. Docteur anashindwa kusoma. Mimi. Wanaambia okay, mwingine asome kwanza. Wanakia mrudia tena, mimi nina kigugumizi. Kwa hiyo ni vitu vinapitika katika ulimwengu wa roho. Wewe ukizubaa unapotea. Haleluya. Na hivi vitu vinahusu mtu ambaye ameokoka, sababu sisi hatupataki vitu kirahisi. Wengine mambo yao yanaendaga fresh sababu ndio wako kwenye ile dunia tu, kwenye ile dunia. Lakini wakati tu umeokoka, ujue ya kwamba wewe tayari hapo unaingia kwenye vita vya kiroho. Kwa hiyo lazima na wewe usimame kwenye position yako na kupigana hivyo vita. Haleluya. Haleluya.
God's time